Kwa kweli tulipofika hapa asubuhi tumekuta wenyewe wamekwisha jipanga, viongozi wao wamejisimamia vizuri, na saizi kama unavyoona watu wamejaa, wanaendelea na shughuli zao kama kawaida.
Sawa, pengine vipi kuhusiana na ukaribu wa watu kukaa? Naona bado swala la ukaribu imekuwa kidogo ngumu, watu bado wanaendelea kukaribiana.
Swala la ukaribu ndio sasa tunaendelea kupanga kuweka mikakati pamoja na viongozi wao, kwa sababu swala hili limekuwa gumu kidogo, kwa sababu haya ni mambo ya kijamii na mambo ya kiuchumi. Tutaangalia ni jinsi gani tunaweka labda tugawe session mbili, kwamba wengine waje asubuhi na wengine waje mchana. Tutakavyopanga ndio tutakavyotekeleza.
Na pengine ni watu gani ambao wametumika kwa ajili ya kusimamia hili zoezi? Maana ni zoezi gumu sana kuweza kuwa control watu hapa.
Hili zoezi ambayo wametumika kuweza kusimamia ni viongozi wa soko, tuna mgambo wa jiji pamoja na mimi afisa afya na kuwepo masaa mengi nikiwa hapa.
Sawa, tunafahamu hili janga la kitaifa, la kiulimwengu, na hatujui lini litakuwa linapungua. Pengine mmejiwekea utaratibu gani kuhakikisha hili zoezi litakuwa endelevu?
Hili zoezi litakuwa endelevu kwa sababu hapa sokoni kuna uongozi wa soko na kila sehemu kuna viongozi ambao wanasimamia maeneo yao.
Wito wako ni upi kwa wafanyabiashara wa soko hili la Sabasaba?
Wito wangu kwa wafanyabiashara wa Sabasaba ni kwamba wawe wanafuata kanuni zote na taratibu zote ambazo zinatolewa na wataalamu wa afya, kwa sababu huu ugonjwa upo na hatujui utaondoka lini. Kwa hiyo nawashauri kwamba hii ya kunawa mikono iwe ni kawaida pamoja na kuvaa barakoa mpaka hapo tutakapokuwa sawa, lakini kunawa mikono itakuwa ni zoezi endelevu.
Asante sana, nikushukuru.
Asante sana.
Mimi naitwa Mwinyi, ni kiongozi wa eneo dogo hili muhimu katika soko la Sabasaba.
Sawa, zoezi hili limeanza lini?
Ili tumeanza nalo muda, lakini kadiri siku zinavyoenda na tatizo ile ya wimbi la tatu, naona tumeongeza nguvu zaidi. Tumeweka vitakasa mikono kila mlango na tutaongeza ulinzi zaidi kuhakikisha kwamba kila anayeingia lazima anawe na awe na barakoa, na akitoka pia akirudi anawe bila kujali kanawa mara ngapi, kwa masaa yote ya muda ambao tutakuwa tuko hapa.
Sawa, na pengine mwitikio kwa wafanyabiashara na wateja waliofika hapa ukoje?
Mwanzoni kwa sababu sio elimu huwezi kuelewa kwa wote, lakini waliokuwepo hapa kila siku huwa tunawapa maelekezo, lakini tunapokea wageni wengine kutoka nje ya mkoa, anaweza kawa hana taarifa hiyo au anayo, ama kwa huko haijawa kiasi kikubwa kama mjini. Hivyo tunazidi kumwelekeza kwamba utaratibu ni huu, na akienda awaambie wenzie pia asaidie kwa elimu hiyo kuifikisha na huko nani nje ya jiji la Dodoma.
Katika zoezi hili pengine kuna nguvu yoyote ambayo inatumika kuhakikisha watu wanatii haya maagizo?
Nadhani bado sijaona hilo, wote wanaelewa. Hata leo ukiona eneo hili linapokea watu zaidi ya 800,000 na, lakini bado haijatumika nguvu yoyote na mwitikio uko vizuri zaidi.
Sawa, pengine unawaambia nini sasa wafanyabiashara wa soko hili la Sabasaba?
Muhimu waelewe kabisa kwamba hili gonjwa lipo, kama lijakugusa wewe limemgusa mwingine, sio masiara kwamba korona ipo na inaua kila siku. Hivyo ni lazima tuchukue tahadhari. Wenye umri kama sisi ni vizuri wakaenda, kuna nafasi ya chanjo pia wakapata chanjo.
Katika hilo la chanjo, pengine kwa eneo hili la Sabasaba mlishafanya utaratibu nyinyi kama viongozi kuhakikisha kwamba mnaletewa chanjo eneo hili ili wafanyabiashara na wale wateja wanaofika hapa waweze kupata chanjo?
Nadhani lazima yawekwe kwanza mazingira mazuri ya chanjo, mazingira mazuri ya chanjo, kwa sababu bado kuna hiyo uoga kidogo, lakini pia elimu ikiendelezwa ifike eneo husika zaidi kuliko mtu anaona kwenda labda kufuata hizo process labda ni vigumu, lakini yakiwekwa mabanda hapa muda sio mrefu watu watajitokeza.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Hamna shida, karibu sana, karibu sana, karibu sana, ujipatie viatu, mashuka, nguo, mablanketi. Salamu kwa Wasafi.
Asante sana.
Haya.
Yaani kulikuwa kuna haja ya nguvu kutumika, maana kila mtu anachukulia ni kama mzaa. Yeah.
Unachukuliaje mzaa katika janga hili kubwa ambalo linasumbua ulimwengu? Unafikiri nini kimekosekana?
Nafikiri yani ni kama kupuuzia, maana mtu unaweza ukavaa wenzio wakawa wanakucheka. Yeah, yani wanaona kama utani, yani hawako serious. Yeah.
Sawa, mmevaa barakoa lakini bado kumekuwa na mikusanyiko mingi, watu wamekuwa karibu karibu sana. Hili pengine likoje?
Yani kutokana na biashara nafikiri. Yeah.
Sasa tunadhibiti vipi kidogo kupunguza mikusanyiko?
Labda kungetanuliwa hivi yani kama kungekuwa kuna nafasi yani patanuliwe hapa. Yeah.